Jirani yako mwambie Mungu alinichora mimi katika vitanga vya mikono yake.
Mungu alinichora mimi katika vitanga vya mikono yake.
Kwa leo Mungu ametupa nafasi ya upendeleo sana ya kuweza kuwepo na wadogo zangu, wanangu, marafiki zangu kutoka maeneo mbalimbali ambao Mungu anawaandaa kwa ajili ya matokeo makubwa katika familia zao na katika taifa letu la Tanzania.
Amen. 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 Amen.
Na hawa sio wengine, ni watoto wanaoishi katika mazingira magumu.
Yes.
Baba ametupa nafasi kuanzia leo na kuendelea. Tutakuwa tunakula nao pamoja, tunakunywa nao pamoja, lakini tunavaa nao pamoja, na hata ikiwezekana huko mbele tutakuwa tunapata nafasi ya malazi pamoja.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Hivi sijaongea hapo, sijajua kama mtu mmoja amenisikia.
Tunakuelewa baba.
Na kwa namna hiyo ni baraka sana kuweza kuwepo nao. Hebu tusimame juu tuwapigie wote makofi pamoja na vigelegele.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu ni pendo, apenda watu. Sema amen.
Amen.
Na sikiliza, Mungu ni pendo, na hiyo ndio ishara ya kwanza kwamba alipenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee ili kila mtu anayemwamini asipotee bali awe na uzima.
Amen.
Sema amen.
Amen. Amen.
Kwa wadogo zangu wote karibuni. Tutakuwa na muda sio muda mrefu kuanzia sasa. Sasa hivi wanafanyiwa usafi tuweze kukata nywele na nini, alafu baadaye tutakula wote kwa pamoja na kupeana mkono ushirika. Ni jambo la baraka. Sema amen.
Amen.
Leo ninatabiri, naponya, nakomboa, na mnajua hakuna kinachonishinda kutabiri au kuponya au kukomboa. Na leo nitawatabiria kama mmekubali.
Amen.
Alright, siku ya leo tupo katika wiki la kuokota kile kilichoanguka.
Yes. Amen.
Muulize kiliangukia wapi?
Kiliangukia wapi?
Mshike bega, mwambie acha maneno, weka mziki mwanangu.
Acha maneno, weka mziki.
Sema mimi nakupa nisikie.
Amen.
Hebu muulize kiliangukia wapi?
Kiliangukia wapi?
Bado hujaongea naye. Muulize mtu wa pili, muulize ile afya yako nzuri iliangukia wapi?
Ile afya yako nzuri iliangukia wapi?
Tembea kwa mtu wa pili, muulize ile nyota ya biashara iliangukia wapi?
Ile nyota ya biashara iliangukia wapi?
Nenda kwa mtu wa tatu, muulize ile ndoa nzuri iliangukia wapi?
Ile ndoa nzuri iliangukia wapi?
Piga kelele, sema bahari ya kiokote unirudishie.
Bahari ya kiokote unirudishie.
Rudi kwenye kitu kae kwa dakika chache.
Amen.
Na naweza nikatabiri kama ninavyosikia.
Amen.
Wewe unanitazama kupitia Eagles Television duniani kote. Mamaka, unanitazama kupitia Eagles Television duniani kote.
Yes.
Na unaabudu pamoja nasi kwa 24/7. Baba akutende kwa mema katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Yawezekana hauna pesa.
Yes.
Natangulia kukuonea pesa.
Amen.
Utashangilia kwa ajili ya pesa.
Amen.
Na utaipata pesa yako.
Amen.
Geukia jirani yako muulize kiliangukia wapi?
Kiliangukia wapi?
Rusha mguu mmoja, sema fire.
Fire.
Am I talking to somebody?
Yes, sniper one.
Na siku ile ya Jumamosi tutakuwa na ibada kubwa kabisa kinabii.
Yes.
Na hii utakuwa ni ibada ya ukombozi.
Yes.
Ambako Mungu anakwenda kukomboa hatima yako.
Amen.
Na kukuachilia kiuno chako. Jiulize kiliangukia wapi?
Kiliangukia wapi?
Lakini siku ya leo, rudi kwenye kitu kae.
Yes.
Siku ya leo, nimekuja na mafuta makubwa juu ya kichwa changu.
Yes. Yes.
Nimekuja kutafuta kile kitu kizuri ambacho Mungu alikuumbia.
Yes.
Kilienda kikaangukia wapi?
Yes.
Hivi naweza nikaongea na watu ndani ya nyumba?
Yes, the sniper one.
Geukia jirani yako, mpungie mkono na mama namna hii. Mwambie tajiri anakusalimia.
Tajiri anakusalimia.
Alafu kamata kichwa chako, anza kuomba. Sema, jisemee tu ya kwamba kiliangukia wapi? Omba tu, omba tu, taja vile vitu ambavyo unajua au unajisemee kwamba kiliangukia wapi?
Kiliangukia wapi? Katika jina la Yesu Kristo. Najiuliza ndoa yangu iliangukia wapi? Afya yangu iliangukia wapi? Pesa zangu ziliangukia wapi? Nyota yangu iliangukia wapi?
Pe, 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 pe.
Kibali changu kiliangukia wapi? Watoto wangu waliangukia wapi? Leo najiuliza kiliangukia wapi? Zile mali zangu, uthamani wangu uliangukia wapi? Leo najiuliza ile afya yangu, ile furaha yangu iliangukia wapi? Ninajiuliza leo iliangukia wapi? Mbona sielewi? Iliangukia wapi? Nilikuwa na pesa, ziliangukia wapi? Nilikuwa na afya, iliangukia wapi? Nilikuwa na mume, aliangukia wapi? Nilikuwa na mke, aliangukia wapi? Nilikuwa na watoto wazuri, waliangukia wapi? Leo najiuliza kiliangukia wapi? Najiuliza leo nani amechukua?
Nani amechukua?
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, nianguke wapi?
Najiuliza leo kimeangukia wapi? Zile pesa zangu, yale matukio ya pesa yameangukia wapi?
Pray, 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 pray.
Uchumi wangu, kazi yangu, afya yangu, ndoa yangu, biashara yangu, kwa jina la Yesu, kokote ilikoangukia, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kokote ilikoangukia, liachilia, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, uchumi wangu, afya yangu, biashara yangu, kwa jina la Yesu, kokote kule ilikodondokea, kwa jina la Yesu, irudie, irudishwe, irudishwe, irudishwe kwa jina la Yesu.
Najiuliza leo nani amechukua? Najiuliza leo kimeangukia wapi? Kimeangukia wapi? Kimeangukia wapi? Kimeangukia wapi? Ile mipango mizuri imeangukia wapi? Imeangukia wapi? Najiuliza leo nani amechukua? Nani amesababisha? Kimeangukia wapi? Ni nguvu gani iliyosababisha? Leo najiuliza imeangukia wapi? Imeangukia wapi? Imeangukia wapi? Imeangukia wapi? Najiuliza leo imeangukia wapi? Imeangukia wapi? Imeangukia wapi?
Walinipokonya, walininyang'anya, walinyang'anya, wanyang'anya, kwa jina la Yesu, leo hiyo inarudishwa, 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 inarudishwa.
Kimeangukia wapi? Kimeangukia wapi? Kimeangukia wapi? Kimeangukia wapi? Leo najiuliza ile afya yangu, ule uchumi wangu, zile pesa zangu, ile biashara yangu, yale magari yangu, ile mipango yangu, ile nyota yangu, kile kibali changu, ile huduma yangu imeangukia wapi?
Pesa zangu zinarudishwa, afya yangu inarudishwa, kazi yangu kwa jina la Yesu, nakiokota, nakiokota.
Najiuliza.
About Jesus.
Raba baba,
Amen.
Baba atakirejesha chochote kizuri alichokiweka ndani yako.
Amen.
Na ndio wiki hii Mungu amenituma ili niweze kukirejesha kile alichoweka kama hazina juu yako.
Amen.
Piga kelele, sema nataka nikiokote kilipodondokea.
Nataka nikiokote kilipodondokea.
nataka nikiokote kilikodondokea.
Sema amina kubwa nisikie.
Amen.
Amen.
Ezekiel 16 na ule mstari wa 13. Nitasoma na nitaruka, nitarudi tena mstari wa 19, mstari wa 18 mpaka mstari wa 8 mpaka mstari wa 9. Hivyo uliumbwa kwa dhahabu na fedha, na mavazi yako yalikuwa ni ya kitani safi na hariri na kazi ya taraza. Ulikula unga mzuri sana na asali na mafuta, nawe ulikuwa mzuri mno, ukafanikiwa. Piga kelele, sema nitafanikiwa, hata kufikiria hali ya kifalme.
Nitafanikiwa.
Na sifa zako zikaenea katikati ya mataifa kwa sababu ya uzuri wako, kwa maana ulikuwa mkamilifu kwa sababu ya utukufu wangu niliokutia, asema Bwana Mungu. Mstari wa 8, basi nilipopita karibu nawe nikakutazama, tazama, wakati wako ulikuwa wakati wa upendo, nikatandika upindo wa vazi langu juu yako, nikakufunika uchi wako. Naam, nalikuwa pia nami nikafanya agano nawe, asema Bwana Mungu, ukawa wangu. Kisha nikakuosha kwa maji, naam, nalikuosha kwa kabisa damu yako, nikakupaka mafuta, nikakuvika nguo ya taraza, nikakupa viatu vya ngozi ya pomboo, nikakufunga nguo ya kitani safi kiunoni mwako, nikakufunika kwa hariri, nikakupamba kwa mapambo mazuri mno. Pia nikatia vikuku mikononi mwako na mkufu pia nikatia shingoni mwako. Sema amina kubwa nisikie.
Amen.
Mstari wa 5, mstari wa 4, na katika habari za kuzaliwa kwako, siku ile uliozaliwa, kitovu chako akikukatwa kabisa, wala haukuoshwa kwa maji usafishwe, ukutiwa chumvi hata kidogo, wala hukutiwa katika nguo kabisa. Na kwa hiyo hapana jicho lililokuhurumia ili kukutendea lolote la mambo hayo kwa kukuhurumia. Lakini ulitupwa nje uwanja wa ndani, kwa kuwa nafsi yako ilichukiwa katika siku ile uliozaliwa. Nami nilipopita karibu nawe nikakuona ukigaagaa katika damu yako, na nilikuambia ujapokuwa upo katika damu yako, basi uwe hai. Naam, nalikuambia ujapokuwa upo katika damu yako, basi uwe hai. Inua mkono wako juu namna hii, sema: Baba, kokote kilipoangukia,
Baba, kokote kilipoangukia,
Baba, kokote kilikoangukia,
nataka niweze kukiokota kwa mkono wa nabii wako.
nataka niweze kukiokota kwa mkono wa nabii.
nataka niweze kukiokota kwa mkono wa nabii.
Sema fire mara tatu.
Fire, fire, fire.
Fire.
Haleluya, watoto wa Baba.
Amen.
Amen.
Nisomee sasa maandiko mawili ya mwisho. Nisomee kile kitabu cha Wafalme wa kwanza, Wafalme wa pili, sura ya 6, tuanzie mstari wa 4, 5 pamoja na 6 na 7, na unisomee haraka.
Nasoma.
Aha.
Basi akaenda pamoja nao,
Basi akaenda pamoja nao,
nao walipofika Yordan,
na walipokuwa wamefika Yordan wakakata miti. Lakini mojawapo alipokuwa katika kukata boriti, chuma cha shoka, Walipokuwa katika kukata miti, chuma cha shoka kikaanguka majini. Akalia akasema, ole wangu bwana wangu, kwani kiliazimiwa kile. Mtu wa Mungu akasema, kiliangukia wapi? Hebu mgeukie jirani yako mwambie, kile kitu chako kizuri kiliangukia wapi?
Kile kitu chako kizuri kiliangukia wapi?
Akamuonyesha mahali.
Yes.
Akakata kijiti akakitupa pale na chuma kikaelea. Akasema kiokote. Basi akanyosha mkono wake akakitua, naye akaondoka nayo. Sema amina kubwa nisikie.
Amen.
Watoto wa Baba, nimekuja kwa dakika chache siku ya leo.
Yes.
Nataka niweze kuongea na maisha yako.
Yeah.
Na ninapoongea nawe, ongea na mimi.
Yeah.
Ninapotuma nabii juu yako, nataka uweze kupokea nabii.
Yeah.
Naitwa the Sniper One Flash ya Radi.
Yes.
Baba amenituma ndani ya wiki hii.
Yes.
Ameniambia katika mwanzo wa kuumbwa kwako alikupamba na biashara, alikupamba na ndoa, alikupamba na pesa, alikupamba na elimu, alikupamba na afya, alikupamba na kila aina ya hazina iliyojenga. Na ulikuwa na wakati wa uzuri mno. Nimekuja kutangaza uzuri juu yako. Sijajua kama nawatabiria watu. Ninapotabiri nataka watu wanaoshangilia. Nimekuja kutangaza uzuri juu yako. Anasema nami mwanzo wa kuumbwa kwako na aliumba vitu vyote vizuri ndani yako. Nimekuja na mafuta juu ya kichwa chako. Narudisha uzuri katika maisha yako. Narudisha uzuri katika maisha yako. Anasema nami nilikupamba. Lakini wakati ambao nimekupamba, wakati ambapo Baba alikupamba na afya, anapopita sasa hivi anaona magonjwa. Wakati umepambwa ufanye biashara, Baba anapopita anaona unagaagaa katika damu ya familia zenu. Kisha Baba akaniambia, nenda kawaulize kile kitu ulichoweka ndani yao kimeangukia wapi. Simama juu, kanyaga, sema kimeangukia wapi? Piga makofi, omba katika jina la Yesu.
Kiliangukia wapi? Baba, katika jina la Yesu Kristo, kiliangukia wapi? Pesa zangu ziliangukia wapi? Kiliangukia wapi? Natangaza leo kwa mkono wa nabii anakirudisha.
Kwa jina la Yesu.
Ile ndoa yangu nabii anairudisha. Zile pesa zangu.
The name of Jesus. Nimekuja na mafuta ya kichwa chako.
Yes, sir.
Na nimekuja na mawezo katika mabega yako.
Yes, sir.
Chochote kilichodondoka katika maisha yako, ulikuwa unastahili uwe na afya, lakini afya imedondoka na kwenda kukiokota. Ulikuwa unastahili uwe na pesa, lakini nyota ya pesa imedondoka. Nimekuja kama nabii wako, natabiri kukiokota, tunaenda kukitafuta. Ile ndoa ambayo nilikuwa nzuri, mbona mwanzoni uliitwa baby, mbona leo unaitwa baby show? Mbona mwanzoni uliitwa queen, leo unaitwa queen? Nakataa.
Yes, sir.
Tembea, sema hapana. Piga kelele, sema hapana.
Hapana.
Nimeleta majibu na matokeo katika maisha yako.
Yes, sir.
Chochote ambacho Mungu aliumba ndani yako lazima ikurudie, lazima ikurudie. Wanaoshangilia wapokee, lazima ikurudie. Pokea katika jina la Yesu. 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 Je, unajua ya kwamba Baba alikuumba uweze kuwa mfanyabiashara?
Yes.
Biashara yako iko wapi?
Yes.
Baba alikuumba uwe na nyumba.
Yes.
Watu wanaangalia kama wanaroga. Baba alikuumba ili uweze kuendesha gari, uweze kumiliki vitu vikubwa.
Yes. Yes. Yes.
Leo viko wapi?
Yes.
Hata kama viliangukia kwenye makaburi ya kwenu, tunaenda kuviokota.
Yes. Yes. Yes.
Hata kama viliangukia kwenye majijia za kwenu, viliangukia kwenye miamba, walizipoteza kwenye maji, nimekuja kuviokota.
Yes. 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 Yes.
Ruka juu, sema kiliangukia wapi?
Kiliangukia wapi?
Baba, katika jina la Yesu, nimekuja na mafuta juu ya kichwa chako
Yes.
Yes.
na kutangazia hiyo afya iliyoanguka, tunakwenda kukiokota.
Yes, sir. Yes. Yes.
Hiyo biashara iliyodondoka, tunakwenda kukiokota.
Yes. Yes.
Haijalishi walidondosha wapi, kama walidondosha wakiwa wako uchi, nitakiokota nikiwa nimevaa nguo.
Yes. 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 Yes.
Kama walidondosha wakiwa wanaroga, nitakiokota nikiwa nafanya ibada.
Yes. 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 Yes.
Pokea neema, pokea neema, pokea neema, pokea neema.
Pokea. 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 Hey.
Na mchawi yeyote aliyetesa maisha yako na kutangazia afya kwa niaba yako.
Yes. Yes.
Kuna mtu amesababisha afya yako imedorora, wameenda wametoa kafara, wamefanya matambiko.
Yes. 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 Yes.
Kama ungeshangilia, yeyote aliyeroga maisha yako atakufa kwa niaba yako.
Yes. Yeah.
Piga kelele, sema fire mara tatu.
Fire!
Watoto, watoto wa Nabii Sniper.
Fire! Yes, sir.
Kuna mtu leo ana ukimwi.
Yes.
Lakini mwanzo alikuwa na afya.
Yes, sir.
Hebu kamata kiuno, sema kiliangukia wapi?
Kiliangukia wapi?
Kuna mtu leo anakosa kodi ya nyumba.
Yes, sir. Yes.
Lakini mwanzo alikuwa na nyumba.
Yes, sir.
Piga kelele, sema kiliangukia wapi?
Kiliangukia wapi?
Kuna mtu leo hana ndoa tena.
Yes, sir. Yes, sir.
Lakini mwanzo alikuwa na pendo.
Yes, sir.
Kiliangukia wapi?
Kiliangukia wapi?
Kuna mtu leo hawezi kuwa na afya.
Yes, sir. Yes, sir.
Lakini mwanzo alikuwa na afya.
Yes, sir. Yes, sir.
Naitwa the Sniper One.
Yes.
Watu waliokaa katikati wanaroga.
Fire.
Kuna watu wanaroga ndani ya nyumba.
Fire.
Na kutangazia kama baba yako.
Yes, sir.
Chochote kilichodondoka tunakiokota.
Yes.
Tembea, sema naokota.
Naokota.
Anza kuokota biashara. Anza kuokota ndoa yako.
Naokota, naokota, naokota pesa zangu, naokota mali zangu, naokota afya yangu, naokota ndoa yangu, naokota watoto wangu, naokota ukuu wangu, naokota pesa zangu, naokota mali zangu, kila kilichopotea leo naokota, leo naokota, leo naokota, kilipoangukia leo naokota kwa jina la Yesu, ninaokota, ninaokota, ninaokota mali zangu, ninaokota biashara yangu, ninaokota watoto wangu, ninaokota ndoa yangu, ninaokota afya yangu, ninaokota kilipodondokea, ninaokota.
Omba katika jina la Yesu.
Naokota, naokota, ninaokota, ninaokota, ninaokota mali zangu, ninaokota mashamba yangu, ninaokota mifugo yangu, ninaokota pesa zangu, ninaokota.
In the name of Jesus.
Yeah.
Wakaondoka na nabii.
Yes.
Na wakaenda kukata mti mto Jordan.
Yes, sir.
Lakini walipokuwa katika kukata, mara ghafla shoka likadondoka.
Yes. Yes, sir.
Baba ameniambia kuna watu wameenda kufanya biashara.
Yes, sir. Yes.
Walipokuwa wanafanya biashara, mtaji ukapotea.
Yes. Yes, sir.
Kuna watu waliingia kwenye ndoa.
Yes.
Walipoingia kwenye ndoa, amani ikadondoka.
Yes. Oh, yes.
Kuna watu walikuwa na afya.
Yes.
Walipokuwepo kwenye afya, magonjwa yakaingia, afya ikadondoka.
Yes. Oh, yes. Oh, yes.
Na wakapiga kelele, wakasema ole wangu, ole wangu bwana wangu, nilikiazima kile.
Yes. Yes, sir.
Kisha Baba ameniambia nije niondoe roho ya kuazima juu yako. 2024 hautaazima, utaazimisha. Walioruka juu, pokea kuazimisha, pokea kuadhimisha, pokea kuazimisha. Hautaazima, utaazimisha watu. Pokea utajiri, pokea pesa. Baba akaniambia eti kile kitu tulikiomba, Baba ameniambia atakusaidia kwa mafuta juu ya kichwa chako. Hautaomba, utaombwa, utatengeneza, hautatengenezwa, utabariki, hautabarikiwa. Aliyeruka juu apokee. Piga kelele, sema kiliangukia wapi?
Kiliangukia wapi?
Sema fire.
Fire.
Inua miguu moja, sema fire.
Fire.
Tikisa kama mayele, sema fire.
Fire.
Kamata kiuno, sema fire.
Fire.
Am I talking to somebody?
Yes, sniper.
Baba akaniambia, nabii akasikia kelele.
Yes. Yes.
Nimesikia kelele ya magonjwa yako. Ulipokuwepo huko mbali, nilikuona huko chini ya mtini.
Yes. Yes.
Uliposogea karibu, nikaona matatizo yako.
Yes. Yes.
Nami nimeingia kwenye matatizo yako.
Yes.
Kokoto na kuntazama, nimeleta matokeo yako.
Yes, sir. Amen.
Kiliangukia wapi?
Amen.
Ile biashara yako imeangukia wapi?
Yes. Yes, sir.
Ile ndoa yako imeangukia wapi?
Yes, sir. Yes, sir.
Ile familia yako imeangukia wapi?
Yes. Yes, sir.
Mipango mizuri imeangukia wapi?
Yes. Yes.
Elimu ya watoto wako imeangukia wapi?
Yes, sir. Imeangukia wapi?
Ruka juu, sema fire mara tatu.
Fire, fire, fire.
Rusha mguu moja, sema fire.
Fire.
Inua mguu moja, sema shit man.
Shit, man.
Am I talking to somebody?
Yes, sniper.
Yeyote aliyeroga familia yako kwa damu ya Yesu kabla saa 12 kufika, adondoke na watoto wake wafe katika jina la Yesu.
Yes. Yes.
Nimesikia kelele za watu wanaoimba, nasema adondoke afe katika jina la Yesu. Aliyepiga kelele, yeyote aliyeroga maisha yako, aliyesababisha nyota ikadondoka, atadondoka kwa niaba yako. Nabii akasema kiliangukia wapi? Geukia jirani yako mwambie imeangukia wapi?
Kiliangukia wapi?
Mwambie baharia anakwenda kuliokota.
Baharia anakwenda kuliokota.
Naitwa the Sniper wa Fasharani, naitwa Oma la Jiji, naitwa Nabii Mjanja.
Nimepakwa mafuta kijanja, waligusa kijanja, naguswa kijanja, waliroga kijanja, narogoa kijanja. Naitwa Maria, naitwa Omar Jiji. Yeyote aliyekutesa ruka juu, sema taa. Kamata kiuno, sema kiliangukia wapi?
Kiliangukia wapi?
Mimi nataka mimi na wewe tuweze kusafiri mpaka kijijini kwako. Kama kuna mtu alienda akatoa ng'ombe, na sisi tumetolewa damu ya Yesu. Kuna watu wananiroga huko, unaona wananiangalia kama wanatambika. Kama kuna mtu alitoa ng'ombe, kama kuna mtu alitoa mbuzi, tunasafiri kupitia damu ya Yesu. Naingia Dodoma, naingia Mbeya, naingia Iringa. Piga kelele, sema kiliangukia wapi? Naingia Dodoma, naingia Iringa, naingia Mbeya, naingia Songwe, naingia Songwe, naingia Mara, naingia Mtwara, naingia Arusha, naingia Moshi, naingia Sumbawanga, naingia kote, naingia Morogoro, naingia kanda ya Ziwa, naingia Shinyanga, naingia Tabora. Kiliangukia wapi? Kiliangukia wapi? Kamata kiuno chako, tembea, sema kiliangukia wapi? Kiliangukia wapi? Biashara yangu, ndoa yangu, kazi yangu, uchumi wangu, kiliangukia wapi? Kiliangukia wapi? Kiliangukia wapi? Kiliangukia wapi? E Bwana, e Bwana, e Bwana, kiliangukia wapi? Kiliangukia wapi? Ilo uwezo wa kujenga nyumba, uwezo wa kuendesha gari, uwezo wa kusomesha, uwezo wa kubarikiwa. Omba katika jina la Yesu.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, kiliangukia wapi? Mali zangu ziliangukia wapi? Afya yangu iliangukia wapi? Kiliangukia wapi? Kiliangukia wapi? Watoto wangu waliangukia wapi? Kiliangukia wapi? Kiliangukia wapi? Kiliangukia wapi? Kiliangukia wapi? Kazi yangu, watoto wangu, ndoa yangu, uchumi wangu, magari yangu, makampuni yangu yaliangukia wapi? Yaliangukia wapi? Yaliangukia wapi? Yaliangukia wapi? Yaliangukia wapi?
Pe, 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 pe.
Mipango yangu iliangukia wapi? Iliangukia wapi? Uchumi wangu uliangukia wapi? Kiliangukia wapi?
Nao akakinyosha mkono na kukiokota.
Yes.
Baba ameniambia katika operesheni mpaka siku ya Jumapili naenda kuachilia mkono wako.
Yes.
Watu wanaangalia kama wanatambika, naenda kuachilia mkono wako, utaokota biashara yako. Watu wangeshangilia, utaokota pesa zako, utaokota nyota yako, ule ukuu wako utaokota. Baba anasema nalikuumbia ndani yako kulikuwa na tarizi, kulikuwa na yakiki ya msamawi, ulikuwa na dhahabu, ulikuwa na gold, nilikuvisha mavazi ya utukufu, lakini nilipofika kwako nikakuona na wakati wa upendo. Niliporudi kukuangalia nikakuta sasa vile vitu viondolewa ndani yako na gaga katikati ya damu yako. Baba amenituma, ameniambia kuna watu ambao wanagaga kwenye damu ya magonjwa, wanagaga kwenye damu ya umaskini, wanagaga kwenye kutokuolewa, wanagaga kukataliwa, wanagaga katika kukimbiwa. Baba amenituma, naitwa the Sniper One. Kimeangukia wapi? Nimekiona kilipoangukia, nitamina mafuta, nitakiokota. Kimeangukia wapi? Na kurudishia. Pokea neema, pokea baraka, pokea matokeo, pokea nguvu. Kiliangukia wapi? Naye akasema nyosheni mkono ukakiokote. Huu mkono wako utajenga nyumba.
Amen.
Sijua kama naongea na watu wanaoniangalia.
Yes, sniper.
Nasema huu mkono wako utaendesha gari.
Yeah.
Nasema huu mkono wako utaingia kwenye ndoa. Walioruka juu na achilio pako na mafuta juu ya mikono yako. Sema fire mara tatu.
Fire, fire, fire.
Inua mikono yako juu namna hii. Kuna watu ambao wameunganishwa na madhabahu za giza. Hizo madhabahu zinataka kukuachia sasa hivi kupitia damu ya mwanakondoo. Baba, katika jina la Yesu, yeyote aliyekamatwa na nguvu za giza, nimesema funga macho. Yeyote aliyeteswa na nguvu za majini, yeyote aliyefungwa na nguvu za kuzimu, ninaachilia moto mara moja. Ninaachilia moto utembee katika maeneo yote, ukaribu kila nguvu za uchawi. Watu uliwaombea vitu vizuri, watendakazi mwe tayari, uliwaombea vitu vizuri sana, lakini adui akaja akanyofoa chochote kilichonyofolewa kwako.
Sasa nakirudisha kwa moto, nakirudisha kwa moto, nakirudisha kwa moto, nakirudisha kwa moto. It will be restored right now, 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 right now. In the name of Jesus, right now. Kamata huyo. The mighty name of Jesus, mighty name of Jesus, the name of Jesus. Kamata huyo. Fire. Name of Jesus. Mighty name of Jesus. Zikarabakata. Name of Jesus. Name of Jesus. Name of Jesus. Mwinue juu. Touch.
Nikupe jina gani Yesu?
Name of Jesus. Out. Jesus. Out. Jesus. Jesus. Name of Jesus. Name of Jesus. Inua mikono, angalia mbele. Out.